Utafiti uliofanyika katika vyuo vikuu 17 nchini Kenya umefichua kuwa mwanafunzi mmoja kati ya wawili amewahi kutumia dawa za kulevya au kitu chochote kinachosababisha ulevi. Pombe ndiyo inayotumiwa zaidi, huku asilimia 40.5 ya wanafunzi wakiwa wamejaribu kunywa pombe. Isitoshe, asilimia 20.4 wamewahi kutumia bidhaa za tumbaku na asilimia 18 wamejaribu kutumia bangi. Kulingana na NACADA, asilimia 66.4 ya wanafunzi wamepata mihadarati kupitia kwa marafiki, asilimia 7 kupitia kwa wahadhiri, wakati asilimia 39.4 wakitegemea mitandao ya kijamii kupata dawa hizo.
It is true that lecturers intentionally invite students for going out and buying alcohol intentionally.
Isitoshe, wanafunzi wengi wa kiume wanatumia dawa za kulevya kwa asilimia 28.8 ikilinganishwa na asilimia 23.9 ya wanafunzi wa kike. Taswira ya matumizi ya pombe ni hiyo hiyo, ambapo asilimia 21 ya wanaume na asilimia 15.7 ya wanawake walitumia pombe mwezi uliopita. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaotumia dawa vibaya, asilimia 68.5 wanatoka katika vyuo vikuu vya umma na asilimia 31.5 wanatoka katika vyuo vikuu vya kibinafsi. Zaidi ya hayo, madhara ni makubwa. Wanafunzi wengi wanaripoti kukosa masomo, kufeli mitihani na utovu wa nidhamu.
The real cause of addiction is the cheap alcohol, this ethanol that students are being sold to, very cheap in those small bottles. And these others, funny alcohol here, are the ones that are causing more problem. Why don't we ban those ones first from anywhere near the university and designate the canteens to say you can only sell certain level of alcohol? If you
Kulingana na NACADA, tatizo hili lilichochewa zaidi na maandamano ya Gen Z, kwani vijana wengi walitumia mihadarati kama bangi kutokana na taarifa za uongo kwamba itapunguza athari za vitoa machozi. Ili kupunguza visa vya utumizi wa mihadarati, NACADA inapendekeza uimarishaji wa huduma za ushauri, kuweka utekelezaji wa programu za uongozi ili kusaidia makundi ya wanafunzi walio katika hatari, kuhamasisha kuhusu hatari za matumizi ya mihadarati na kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha hakuna mihadarati katika vyuo vikuu. Harriet Chimea, K24.